Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Mheshimiwa Mneki na ambaye pia ndiye mkuu wa msafara huu na ambaye pia ndiyo kaimu Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Kabeke, Sheikh Hassan Kabeke, Mheshimiwa Mneki ambaye ni mteule wa Mufti, ndugu yangu Bwana Abdunur Mashebe, Mheshimiwa Alhaji pia mwakilishi wa Shinyanga ambaye pia ni Mneki Haji Nasoro, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, mimi langu ni moja tu la kufungua kikao hiki adhimu kilichohudhuriwa na viongozi wa kitaifa. Kuna msemaji mmoja anasema kwamba al-ihtifalu bidhikri ni'ami wajib. Hii miaka 50 hii ambayo tunaotarajia kuiadhimisha miaka 50 ndani ya baraza kukamilisha miaka 50 tokea pale lilipoanzishwa Hijiria, ilikuwa 23 Ramadhani 1388 Hijiria, ndiyo baraza lilianzishwa Iringa. Ikaswadifu kuwa ilikuwa ni miladi, ilikuwa ni mwezi 13 Ramadhani mwaka 1968. Ijapokuwa kuna kauli nyingi za dhihaka hivi, na kama si utani, lakini ni dhihaka hivi kwamba chombo chenyewe hicho kimeanzishwa na Mkristo aliyekuwa madarakani kipindi hicho, sina haja ya kumtaja. Kwani katika Uislamu hakuna vitu ambavyo vimeanzishwa na makafiri tena washirikina. Uislamu ukaja ukaviona vitu hivyo ni vizuri na mpaka leo vinaendelea, na Uislamu kuviona kama ni vizuri mpaka siku ya Kiyama, kama ni kweli hao madai yao. Mfano kama vile dia, zile ngamia 100, mtu akifanya dhambi kadhaa au kadhaa. Jambo hili Uislamu umelikuta na limeanzishwa na mzee Abdul Muttalib. Ukisoma katika sira utakuta habari zake. Uislamu ukaja ukalikiri jambo hili, lakini hii ndoa pia ilikuwepo hata kabla ya Uislamu.
Uislamu ukaja ukaliona jambo hili la ndoa hili la kupeleka watu wawili au mtu mmoja akaenda akapeleka posa ya mtu fulani mahala fulani, wakajadili, wakapanga ndoa itakuwa siku fulani, na mtu akaenda pale akaozwa. Hili lilikuwepo kabla ya Uislamu, na Uislamu ulipokuja ukakiri jambo lile, na Mtume mwenyewe ameozeshwa hata kabla Uislamu wenyewe haujakuwepo. Aliozeshwa kwa njia ipi? Na je, baada ya kupata Uislamu alifunga ndoa upya? Jambo lile kama ni kweli alianzisha yeye, ni jambo zuri hilo, limerudi kwa wenyewe ambao ni Waislamu, jambo la kushukuru sana hilo. Sasa alihtifalu bidhikri ni'ami wajibu. Hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu, kwa sababu ya sisi tumeondoa chombo hiki kikaja kikatuelekeza Uislamu wetu, tukapata viongozi wakatuelekeza Uislamu, na ndani yake vingi tumevipata. Katika hivyo ni amani na utulivu. Miaka hiyo chungu nzima Tanzania imekuwa ni amani na utulivu, ni kwa sababu ya neematul Islam. Na neematul Islam imepatikana kwa kupatikanwa BAKWATA. Nje ya BAKWATA hakuna neematul Islam. Kwa hiyo mimi nawapongeza Baraza la Ulama kwa kuketi kikao chao hicho, na mimi nilikuwemo katika kipindi hicho. Tukaketi tukaona kuwa tuwape halmashauri kuu jambo hili, wao wazunguke Tanzania nzima, na wapongeza kuwa wamefanya jambo zuri sana ya kuadhimisha miaka 50 Waislamu wafahamu chombo chao toka kilivyoanzishwa mpaka leo hii kimefanya nini ndani ya Waislamu na kwa Waislamu wenyewe, kikawatuma ndugu zetu. Kwa hiyo mimi nasema kwa kinywa kipana kabisa, na baada ya kuwa nimesema, basi mimi nitamuomba ndugu yangu kaimu shekhe wa mkoa wa Mwanza anipe ruhusa, yeye na waleki wenzake, mimi nimwachie nafasi azungumze kwa upana, tutabahari ndani ya habari zao ambazo watatuletea, kwamba kikao hiki mimi mashaallah na kifungua rasmi.
Takbir.
Wazi, inshallah mfanye masala yetu haya tukawafikishiwa hapa, na sisi tuyapokee na tuyasambaze, watu wauelewe Uislamu ndani ya BAKWATA. Wabillahi tawfiq.